Kwako ni usiku wa namna gani kwenye mchezo wa masumbwi Tanzania? Karibu sana.
Nadhani ni mwendelezo wa masumbwi kwenye mapinduzi, ni mapinduzi ya masumbwi nchini. Unaona sasa hivi ni aghalabu sana kusikia mtu kaenda kuangalia ngumi kapigwa, sijui kaenda kuangalia ngumi kaporwa, sijui kakabwa. Hamna, sasa hizi unaangalia ngumi unakwenda nyumbani. Lakini pia leo nimefurahishwa na namna ambavyo wageni wamekuja kutu challenge. Tumekuwa na ngumi nzuri sana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi zinamalizika. Kwa kwangu mimi kiu yangu imekatwa, yani nimeacha usingizi, lakini nilichokuja kukipata kimetosha kabisa na nimeridhishwa na waandaaji na aina ya mabondia ambao walichagua kuja kupambana na mabondia wa kwetu.
Nataka uniambie kwa mustakabali chanya wa mchezo wenyewe. Tunaambiwa mchezo wa ndondi ndio mchezo nambari 2 kwa mahaba ya Watanzania wengi. Ukiacha mchezo wa soka ambao naye kuna Simba na Yanga, basi mchezo wa ngumi unapendwa sana na mingine inafuata. Unaona mchezo wa ngumi unakwenda unashamiri ama kuna sehemu umekwama ama unauonaje wewe kwa taswira ya jumla?
Ukilinganisha na namna ambavyo ulikuwa miaka miwili mitatu nyuma, unaona kuna mwanga kuna sehemu mchezo wa ngumi unaelekea, japo bado jitihada zinahitajika, kwa sababu pia watu bado hawajapata ile hali halisi kwamba sasa hivi kwenye mapinduzi ya ngumi kuna nini. Kuna wale ambao wako na wale mawazo ya zamani, siwezi kutoka usiku kwenda kwenye ngumi, unaweza ukarudi umepoteza hiki umepoteza hiki, lakini nadhani kwa miaka miwili mitatu ambayo tuko nayo, ngumi imekuwa sehemu ya mchezo wa kistaarabu ambao unaweza ukafanya ni mtoko wako wa usiku na familia ukaja ukatazama, lakini pia mabondia namna ambavyo wamekuwa wakipigana, wametoka kwenye ule ubondia wa mtaani. Unaona kama pambano la Ibra linamalizika, lakini bado watu wana hamu waendelee kutazama. Kwa mimi naona ngumi zinasogea kulinganisha na ngumi zenyewe. Kwa mara nyingi sisi wa Tanzania tumekuwa mifano yetu, hatuangalii sisi wenyewe tulikuwa wapi tunaenda wapi, tunaangaliaga huko juu ambako watu wapo. Tunashindwa kuelewa kwamba wamewekeza kwa miaka mingi mpaka hapo walipofika, sisi bado tunajitafuta. Kwa kujipima sisi kwa sisi, naona mingumi ukiacha kipindi ambacho kina Matumla walikuwa wanapigana, nadhani kwa sasa hivi tena tunarudi kwenye zile zama.
Leo siku leo mapambano ni mengi, karibu 9 mapambano yamepigwa hapa. Kwako ni pambano gani ambalo limebaki haraka zaidi? Hata ukiamka asubuhi unaweza kuwa mtu wa kwanza kumhadisia mtu usiku wa leo.
Mapambano yote yalikuwa mazuri lakini mimi naweza ambalo kidogo kama mwanadamu nimehisi litakuwa limenigusa sana ni pambano ambalo alikuwa anapigana yule binti wa kutoka India yule.
Pigana na Sumai Muki.
Nadhani kwangu mimi kwa fair basi sare ilikuwa inamtosha, lakini sio kushindwa kabisa.
Maana ukiangalia kwa macho mawili kama kulikuwa kuna sare pale.
Yani kama alikuwa anataka kushinda, lakini kama kwa majaji haiwezekani, basi ilibidi apate sare.
Hiyo sare. Kuna mambo yanazungumzwa kwamba mchezo wenyewe wa boxing Tanzania una shamiri, lakini maboksa wenyewe bado hali zao za kiuchumi sio sawa sawa.
Yeah.
Kwako rai na maneno yako kwa washikadau, serikali, promoters na wadau wengine wote mchezo wa ngumi, ili tupate angalau mlinganisho. Bondia akishuka kwenye jukwaa, basi hata mfukoni kwa angalau mwadau wa Ramadhani.
Ambacho mimi naweza kusema, unajua kila kitu kinaanza na safari. Hata leo hii unaonekana wachezaji wa mpira wa miguu wanapata hela, lakini hazikuwa hizo hela ambazo zipo. Kwa hiyo kila kitu kwanza, wale wanaokifanya wanapaswa kukifanya kwa ubora, ili wanaotaka kuwekeza nao wahisi kuna mrejesho utapatikana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ghafla tu watapata hela na kuwa matajiri, lakini hawa wanaopigana sasa hivi nawaona kama wapigania uhuru ambao watatengeneza msingi na wanaokuja baadaye nchi itakuwa huru na watakula matunda. Yeah.
Mimi ambaye simfahamu Hassan Mwakinyo ni bondia namna gani?
Ambaye wamfahamu utakuwa kama mimi, hatumfahamu wote.
Acha basi. Asante sana. Shukrani.
Kulikuwa na ugumu wa namna gani?
Hamna ugumu, mechi kawaida kama kawaida na mechi zingine. Kwangu mimi siwezi kusema kwa kuna ugumu kwa sababu mimi nikachezesha mechi na nimeona mechi ilikuwa nzuri na wamecheza vizuri. Lakini tusema kwa mabondia wanaekuwa wadogo, referee inabidi kuwa makini sana kwa sababu wanakuwa na rough punch sana. Rough punch ambazo wanapiga uchogoni inaweza kumpelekea bondia ulemavu wa maisha. Sasa ndio maana mimi huwa nakuwa makini sana kwa rough punch hizo za under belt na mgongoni, huwa nakuwa makini sana. Sipendi kabisa na siwezi kukubali. Ukifanya ujinga huo mimi naweza hata kumaliza pambano.
Kuna watu wanasema Pendo ni bingwa kukata watu max unapofanya makosa.
Ukifanya makosa nini maana yake? Kwa sababu pale kwenye ringi huwezi kumchapa fimbo useme ndo ataacha kufanya foul. Foul, fimbo ya pale ni kukata max. Ukishamkata max bondia atakuwa makini na atacheza vizuri. Kwa sababu anamchezea mwenzio rafu, lazima referee uwe makini.
Kipi ambacho ulikiona kwa bondia yule Mchina?
Ni mzuri, ni bondia ambaye ana skills. Basi.
Pambano la Magia na Bongani unalizungumziaje?
Pambano ni nzuri, ilikuwa la kata na shoka, tumefurahi. Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Majiha na mshabiki na kama Mtanzania nimefurahi. Majiha alicheza vizuri, katuonyesha upinzani, kafanya upinzani mzuri. Tumeenjoy, mechi ilikuwa nzuri.
Pendo, kuna wakati kipindi Majiha anapigana nilikuwa nakuona kama unatikisika hivi. Ni nini ambacho kilikuwa kinakuja akilini mwako?
Majiha kwanza ifahamike, Majiha ni opponent wangu. Ni wanasema sparring partner. Majiha ndio mimi wakati napigana ngumi kwa nacheza na Majiha. Majiha ndio kwa sparring partner wangu. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namjana, ni mtu ambaye nilikuwa nalia kila siku kwa nini apewe mechi. So nimemwona amepewa mechi mbili hizi kubwa zote, amecheza amefanya vizuri, nilikuwa nafurahi.
Ameshinda mkanda wa WBC. Hii unadhani inamuongeza kiasi gani, inamfanya kuwa mkubwa kiasi gani?
Anawezidi kuwa mkubwa na atazidi kuwa mkubwa kwa sababu Majiha ni bondia ambaye anasikiliza na imani atafikia pale ambapo, kwa sababu tulikuwa tunatamani. Zamani tulikuwa tunakosa wadhamini. Leo tumpata wadhamini, tunafurahi na ninamwambia Majiha aweke discipline kwa kocha ili aweze kufika anapotaka.
Kwa mara ya kwanza mkanda unapigana Tanzania, unadhani unaongeza thamani ya ngumi kiasi gani kwa
Imenyanyua, imezidi kunyanyua ngumi kwenda juu kwa sababu kama WBC na tunamuona Mr. Auchi mwenyewe kaja hapa, sijui ndio yeye mwenyewe au ni msaidizi wake kitu tunaona yani wametoka walikotoka mpaka wamekuja hapa kwa sababu kusimamia huu mkanda. We have to say thanks God for everything, sababu bila yeye Mwenyezi Mungu sisi hatungeweza kufika hapa.
Tunaona Bongani analalamika, anasema hakufanyiwa fair, raundi 12 zimeshushwa raundi 10, lakini pia anaamini majaji hawakuwa upande wake kwenye point.
Sasa wewe majaji watakuja upande wako kwenye point wakati wewe mwenyewe ushawishi majaji. Wewe utakuwa upande wangu wakati nimecheza vibaya? Si lazima utakuwa kwa upande mtu ambaye anacheza vizuri. That's why majaji amefanya vizuri.
Kwenye upande wa raundi.
Around mimi sijui kwa sababu ubingwa unaanza raundi 10 mpaka 12. Kwa hiyo huwezi kumpangia bosi achezeshe raundi gani. Bosi ndo kasema 10 round. Sasa yeye anataka 12 round. Mimi siwezi kuongelea kwa sababu kwanza mimi sikuwepo nini. Yaani hiyo ni sababu alikuwa anatafuta kama angeweza kupiga, kwa sababu alivyoambiwa 10 round kwa kile alichokuwa amekificha kwa round ya mwisho angekifanya pale, ameshindwa kufanya. Sasa si wa Tanzania tusio tunaangalia angalia watu wanalalamika. Kwanza mabondia kulalamika ni kawaida yetu. Asante.
Shukrani.
Nimemalizisha. Nilikuwa simalizisha mara kwanza tunalizisha wajaji, majaji ukikupa majaji hiyo malizisha. Kwa sababu unaona nimescore ngumi nyingi, yeye anapiga ngumi moja, mimi napiga ngumi 4 5 narudisha. Kwa hiyo nimecheza vizuri, nimescore vizuri ambayo sio mshindi, ambayo sio mjini, sio mshindi.
Unadhani baada ya huyu nani pengine akikaa kwenye njia tunapita naye?
Baba yoyote, hata kija kifaru, mimi naruka nacho mpaka kuna kucha. Maza raundi na vile kinaweza kikala hiyo vile vile. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nilipanga vizuri, kila atakao kuja lazima alale. Yaani sichagui bondia. Pamoja. Nimemalizisha. Nilikuwa simalizisha mara kwanza tunalizisha wajaji, majaji ukikupa majaji hiyo malizisha. Kwa sababu unaona nimescore ngumi nyingi, yeye anapiga ngumi moja, mimi napiga ngumi 4 5 narudisha. Kwa hiyo nimecheza vizuri, nimescore vizuri ambayo sio mshindi, ambayo sio mjini.